Ukanda wa kibiashara uchumi zoni kubwa, serikali ya mkoa wa Singida imepongeza taasisi ya AMDT kuendeleza mifumo ya kimasoko ya kilimo nchini kutokana na jitihada ambazo wamekuwa wakizitekeleza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali pamoja na serikali katika kuinua kilimo cha zao la alizeti mkoani humo. Hii hapa habari kamili.
Pongezi hizo zimetolewa na mkuu wa mkoa wa Singida, Dr. Rehema Nchimbi, wakati alipotembelewa na baadhi ya wajumbe wa bodi ya AMDT ofisini kwake kwa lengo la kujifunza namna miradi ya alizeti, mahindi na mikunde inavyotekelezwa. Dr. Nchimbi amesema jitihada zinazofanywa na AMDT kwa kushirikiana na asasi ya Faida Mali zimesaidia kuongeza mwitikio mkubwa wa vijana pamoja na wanawake kujihusisha na kilimo cha alizeti na hivyo kutoa fursa kwa vijana kujiajiri kupitia kilimo.
Sio tu wakulima kama wakulima jumla, tunajua kwamba kuna vijana wengi ambao wanasema hawana ajira. Sasa tunataka hiki kilimo cha alizeti kiwe ni fursa, kiwe ni mlango wa vijana wengi kuingia na kupenda kilimo na kuishi kwa kulima.
Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa bodi ya AMDT, Joseph Osungu amesema AMDT imedhamiria kubadili na kuimarisha mfumo mzima wa kilimo cha alizeti nchini.
Mpango mkakati wa AMDT kwenye zao la alizeti imeainisha, na bahati nzuri maafisa wako hapa. Priority number 1 ni seeds. Bila mbegu hakuna, yani hata ukijenga viwanda vingapi. Kwa nadhani tutaongeza nguvu na hata hii HISAN 33 nadhani kwa kupitia mradi huu nadhani ndio maana imejitahidi sana kwa kupitia katika ngazi ya mkoa na ni Faida Mali wameshirikiana na msambazaji mkubwa na ni Biotrade kuhakikisha kwamba napatikana.
Baadhi ya wakulima wa zao la alizeti mkoani humo waliopata fursa ya kutembelewa na wajumbe wa bodi hiyo ya AMDT wameishukuru kwa mafunzo mbalimbali ya kilimo pamoja na elimu ya matumizi ya mbegu bora na zenye tija katika kilimo cha alizeti.
Imebadilisha maisha yangu kweli, kwa sababu kwanza alizeti ile ina mafuta mengi na magunia yanatoa mengi. Badala ya kulima mashamba makubwa, sasa hivi nalima mashamba ambayo ni kidogo na yanatoa mavuno mengi.
Jamani, tushike jembe tulime alizeti ya kisasa, kwani yenyewe pia inakupunguzia muda, hata muda wa kupumzika pia unapata, kwa sababu hata inakurahisishia kazi. Ile kazi ambayo unaweza ukafanya kwenye eka 10 unaweza ukalima sasa eka 3.
Mradi huo wa alizeti unaotekelezwa na Faida Mali kupitia ufadhili wa taasisi ya AMDT mpaka sasa umewafikia wakulima zaidi ya 32,000 katika wilaya zote za mkoa wa Singida.
Kijiti changu kinakomea hapa. Punde na mpisha Jacob Mbuya atakupeleka viwanjani kujua mengi ambayo yamejiri. Kwa niaba ya wenzangu wote, endelea kutazama Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa.